Kazi ya pili. The second way to know that you have answered to a call, it is when you will protect someone. It is when you will protect someone. Praise the name of the Lord. Mimi nashukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu, na ndio nimesema nitasema mbele hawa watu wote, wewe ni mtu mzuri. Wakati nilitoka kuzika yule kijana ambaye aliuliwa town, Gen Z anaitwa Boniface, nilichukua hatua na nikakupata kwa ofisi. Na ukaniambia sitawahi sikia tena kijana hii Kenya amepigwa risasi tena. Na ukaniambia instead utatafuta kitu ambacho vijana watafanya. Na hatukukaa sana ukazindua Nyota. Mimi nakuomba Mheshimiwa Rais, hiyo pesa Nyota wanapewa sio kidogo. Na usiambiwe ni kidogo. Wale wanasema ni kidogo ni wale wako nazo. Mimi hapa niko na wale hawana hata hiyo shilingi moja. Huyo msichana ambaye umeelezwa wa Gatundu ako hapa, anakaanga hapa. Anaweza tokea hapa tu rais amuone. Huyo msichana hananga mikono. Na ulimpea, alipewa Nyota hii ilikuwa Kasarani. Nilikuwa nimemwekea kaduka mbeleni pale Gatundu wa Mwangi, Kamwangi. Sasa zile pesa ulimpatia huyu. Saa hii Mheshimiwa Rais, nilirudi kwa duka yake and we have expanded her shop. Hiyo pesa ni kidogo kwa wale wako nazo, lakini kwake ni mwanzo mwema ulimpatia. Mungu akubariki Rais wa Jamhuri ya Kenya. May God bless you. Alifurahi sana akaniambia nimepewa Nyota na nimeambiwa niendee hizo zingine. Sasa anakuja the second round. Sasa the second round huyu tukikaa hapa utaona vijana. Uhoro? Uhoro? Uhoro. Unajua sisi wanaume kuna vile tukijua bibi yako na pesa huwa tunanyenyekea kidogo. Kuna mzee aliambiwa na bibi yake, umeniambia niende, umenifukuza kwa nyumba yako, sawa na mimi nitaenda. Simu ya bibi ikalia. Bibi akasema, hello? Yes dad. Ati umeniwekea milioni 2 kwa akaunti yangu. Kai, thanks dad. Hata I was in a need. Bibi simu ikakatwa, bwana akamuuliza, umetaja pesa? Bibi akamwambia, baba yangu ameniwekea milioni 2, lakini kwa sababu umesema nichukue nguo, wacha nichukue nguo kama ambavyo umesema. Bwana akamwambia, nyinyi wa mama, nyinyi hamjuagi jokes. Nimekwambia uchukue nguo ulete nikufulie. Because praise the name of the Lord. Sasa ambia mwenzako, linda kondoo zangu. Sasa Mheshimiwa Rais, hata kama hujafanya mambo mengi, umelisha hiyo kondoo na umeilinda kutokana na ufukara. Kile kizuri kisemekane ni kizuri. Praise the name of the Lord. And finally, verse 18. Verse 18, verse 17, sorry. Verse 17. Mara ya mwisho ndio hii akamwambia, mara ya ngapi? Jifunze kuulizanga mtu mara, na ndio maana na sisi tunasherehekea mwaka, na ndio maana Utatu Mtakatifu ni. Akamuuliza mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alimuuliza mara ya tatu. Praise the name of the Lord. Akajiuliza, kwani mara ya kwanza hajaelewa, mara ya pili hajaelewa, lakini Yesu hupenda hakikisho. Tafadhali wale ambao tumeitwa na mwito kuongoza katika serikali, kuongoza kanisa kama hili, tukubali kuulizwa swali mara ya ngapi ili tunajibu vizuri. Mheshimiwa King'ara, nikikuja nikuulize, nitapata taa ya sora? Uniambie, nikuulize tena, sora itapatikana. Mara ya mwisho nikuulize, taa iko? Usikasirike. Maswali nafaa kuulizwa mara. Si umesikia nimeuliza rais mara ngapi? Barabara ya Nakuru itaisha, akasema eh. Barabara inaendelea, akasema eh. Barabara utakuja kuifungua ikikamilika. Kama rais anafaa kuniambia itakamilika. Kwa sababu swali inafaa kuulizwa mara ngapi? Hata wewe ukiingia kwa nyumba yako uone viatu size 44 na wewe unavaa size 28, usiingie, ulizia kwa mlango mara ngapi? Mama Wambui yuko kuna mtu. Na uulize mara ya pili, umesema hakuna mtu. Na mara ya tatu umuulize kweli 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 kabisa, kweli hakuna mtu.
Akwambie hakuna mtu, ingia, ni mjomba wangu ametembea wapi? Kwa sababu wewe kiatu yako ni 24 na umepata 44 kwa nini? Kwa mlango. Uliza mara tatu ndio ufanye nini? Uingie. Hata tukiingia katika uchaguzi, wale watakuja tuwaulize mara, siulize moja unyamaze, uliza mara tatu. Akauliza mara ya tatu, yule akahuzunika, akamwambia Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kwamba nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo wangu. Kwa hivyo wananchi tunaoongoza kanisani, serikalini, wanafaa number 1 waanze na kukula. Lisha kondoo, wakishiba walale walindwe. Wakishiba walale wafanye nini? Walindwe. Halafu wakiamuka kutoka usingizi tena walishwe. Rais, make sure kabla miaka yako iishe, hawa watu umewalisha, wamelala umewalinda, na wakiamka tena uwalishe. Praise the name of the Lord. And that is how you'll have been answered the call. When you answer the call, God will give you a long life. Because Simon Peter saw and became what God and Jesus said that he will become. How to answer a call. Sitaelezea. Number 1, listen and seek. Sikiza na utafute. Praise the name of the Lord. Sikiza na ufanye nini? Na utafute. Kama utasikiza na hautatafuta, hautapata. Number 2, surrender and sacrifice. Surrender yourself to the call and sacrifice for the call. And number 3, active obedience. You have to be obedient to the call. If you don't become obedient to the call, the call will fight back. And 5, number 4, personal courage over fear and intimidation. When you know that you have a call to answer, don't fear anything. Don't be intimidated by anything, Mheshimiwa Rais. Don't have fear. Carry your personal courage like what David did. Wakati Daudi alienda kupigana vita, ndugu zake walimwambia wachana na hii mambo, wewe tunajua ni kijana mdogo, umekuja kujionea vita. Naye Daudi akawaambia, wakati hamuku wako mimi niliua simba. Wakati niliwako hamuku wako nilinyang'anya kondoo wa baba, hakuuliwa na simba. Kwa hivyo mnanikataza ku face the giant, kile kitu hamjui, there is another giant in me. Praise the name of the Lord. Rais, fanyia watu kazi. Ile siku utaulizwa you are facing the giant, waambie wakati hamku wako nilifufua shaa. Wakati hamku wako nyota ikakuja. Wakati hamku wako barabara zikajengwa. Wakati hamku wako Talanta Stadium haifichiki. Talanta Stadium sio maharagwe, ni kitu inaonekana.